Karia. Wachezaji gani ambao kwa kupitia daraja la Taifa Stars wamepata kumulikwa wakaenda kupata nafasi kwenye masoko ama malisho makubwa barani Ulaya?
Au wote au
Hakuna. Sana sana tumefikia hatua Taifa Stars inakaa chini na makocha wake Morocco yule Algeria Adil Amrouche, wanaenda kutafuta wachezaji wa kigeni kuja kuwabembeleza waje wachezee Taifa Stars, mradi ambao unaenda una backfire.
Ade.
Hiki nacho ni cha kujielezea kwamba mimi ni rais nileta mafanikio. Hakuna cha kuweza kuwekea mfano kwamba haya ni mafanikio, wenzangu watangulizi wa kuwapigia mfano. Sana sana tumerudi nyuma, walichokifanya watangulizi wake yeye akashindwa angalau kukireplicate.
I think bila kuvunja heshima wote hawajafanya kile ambacho wamekifanya sasa hivi Wallace Karia, na hawawezi kuacha legacy ambayo Karia anaiacha Tanzania. Wote hao waliopita na wote aliyoyataja, kwangu mimi hayo yote hayo aliyoyataja siwezi kuyaita mafanikio. Lakini under Wallace 2019 tumehost AFCON under 17 hapa, sio? Tunaenda kuhost AFCON 2027, sio? Tumequalify AFCON mara ngapi?
Mara tatu eh?
Kabla ya yeye hapa tulikuwa tumefutiwa hati safi na FIFA, tulikuwa tupati pesa.
Eh.
Katurudisha kwenye system, tumepata. Anaacha technical center Tanga na Kigamboni.
Yeah.
Hiyo hata Karia akifa zinabaki na zitakuwa zinaitumikia taifa na kuproduce wachezaji kwa ajili ya taifa la Tanzania, sio?
Sahihi.
Tayari tutakuwa tumeshawahi kuhost senior AFCON, na hata wakati tuna host AFCON under 17 2019 lengo lilikuwa tujiweke kwenye nafasi ambayo siku tutakuja kuhost AFCON, na imetimia 2027.
AFCON ya wakubwa.
Kwa hiyo katika historia tutabaki pale kwamba Tanzania ni taifa ambalo liliwahi kuhost AFCON under 17, liliwahi kuhost AFCON senior, liliwahi kuhost CHAN, iliwahi kuqualify mara kadhaa.
CHAN. AFCON.
Sawa, AFCON. Huko tunafanya nini AFCON? Ni step ambayo anatakiwa tena aje na mtu mwingine atusaidie sasa kuendelea kurudi AFCON na tukufanye kitu cha maana AFCON. Lakini kutoka kwenye kukaa miaka 39 bila kuqualify, alafu kuja kuqualify mara tatu katika edition 4. That's another case. Umeelewa? Ndio maana najaribu, ndio maana sio najaribu na wala sio hoja ya kuitetea. Inabaki for a fact kwamba Karia atakuwa ni rais mwenye mafanikio kuliko hao wengine wote ambao wametajwa na hivyo ambavyo vimezungumzwa hapa. Though sio kwamba utawala wake hauna mapungufu, unayo, lakini vitu ambavyo kaviacha ni vikubwa kuliko mapungufu yake.
Sports Arena.